Daktari mwanamichezo, karibu tena studio. Tuanze moja kwa moja. Leo mmekuwa katika ziara hapa jijini Nairobi na timu yako ya Vihiga Queens. Nataka kufahamu kwa faida ya shabiki wetu, shughuli ambayo leo imekuweka karibu na timu zako mbili ni ipi? Hebu tufafanulie.
Asante sana. Siku ya leo nimepata nafasi ya kukutana na wachezaji wetu wa Vihiga Queens na wakati huu wako kwa residence huko Kenya Institute of Special Education, pahali ndio wanakaa na ndio wanafanya mazoezi yao wakingojea hii mchezo wa CECAFA kuanza mwisho wa wiki hii. Kwa hivyo nilikuja pale mimi mwenyewe gavana na maofisa wangu kutoka na nyumbani kukaa nao, kuzungumza nao, kula nao chakula na kuwatakia mema kwa hii mchezo ambayo inakuja, na tuko na imani kwamba tutashinda. Kwa hivyo nilikuja kuwapatia mtisha na kuwa pamoja.
Ndiyo.
Yeah.
Jambo ambalo tumekuwa tukitoa mfano kwa kaunti zingine kutoka Vihiga County ni namna ambavyo mnashirikiana na kusupport hizi timu zenu na timu za michezo haswa Vihiga Queens pamoja na Vihiga United, na kwa sasa inakuonyesha juhudi zile vile ambavyo zinajitokeza. Vihiga United ligi kuu, Vihiga Queens wanakwenda kucheza mashindano ya CECAFA, ubingwa wa Afrika ndio huo unakaribia.
Yeah.
Tuelezee kuhusiana na ushirikiano huu, ile hatua ambayo mliona tutazichukua hizi timu mbili na tuzimiliki sisi tukizisimamia kwa ajili ya kutuwakilisha kikaunti.
Michezo ni kitu ya muhimu kwa kaunti yetu, na vile najua Vihiga ni kaunti ambao iko na vipawa ama vipaji mingi sana kwa upande wa michezo, na soka ni mchezo ambao unapendwa sana Vihiga. Unajua kwamba hata Joe Kadenge ametoka huko Vihiga.
Ametoka huko.
So soka ni kitu ambayo inapendwa sana. So sisi kama serikali ya Vihiga County tumeamua kukuza michezo, tukiwepo na soka na michezo ya kuigiza. Tunaamini kwamba hii ni njia mzuri ambayo, ama ni njia mzuri ambayo tumechukua kwa vile vijana wetu wako na vipaji tofauti tofauti, talanta ya tofauti tofauti. So sisi tunataka kukuza hizi talanta ndio waweze kuendelea, na kama inawezekana wawe na profession, waingie kwa hizo profession zao na wajipatie kazi. Vile unajua sasa dunia hii michezo ndio wale wanafanya wako kwa michezo ndio wanapata mshahara mkubwa, ni ajira.
Michezo ni ajira.
Kwa hivyo sisi tunataka kugusa vijana wetu waone michezo kama ajira.
Ndiyo.
Yeah.
Na usimamizi wenu wa timu hizi mbili unahusika ni kikamilifu kwamba posho zao, safari zao, ama kuna ushirikiano na mashirika haya mengine?
Yetu ni sisi tuko pale kama wafadhili, lakini kila timu iko na kamati yake. Kila timu iko na kamati yake ambayo inaiongoza kulingana na sheria ya Kenya Sports, kwamba kila timu lazima iwe na kamati yao ambayo inaiongoza. Na sisi kama Vihiga County tuliamua kwamba tutawasaidia ama tutakuwa sponsors wa hizi timu, na hizi timu mbili Vihiga United na Vihiga Queens walijitokeza na wakafanya vizuri mpaka waka faulu kuja kuwa kwa Super League ama Premium League. Kwa hivyo tukaamua kwamba sisi tutaendelea kuwa support, lakini kwa vile hatuwezi kuwa direct kupeana pesa direct, tuliamua kwamba sheria inasema kwamba lazima tuweke sheria ama law ambayo inakubali kwamba tumekubali kwamba tutahifadhi ama tuta utoa ufadhili kwa hizi teams, lakini tuwe na sheria. So tumetunga ile sheria inaitwa Sports Fund. Na hiyo Sports Fund imepitishwa kwa assembly yetu. Kwa hivyo tukiweka pesa pale inalingana na sheria ya matumizi ya pesa ya serikali. So sasa tuko na Sports Fund, ilianza kufanya kazi mwaka jana. Tumeteua kamati ambayo inamiliki hiyo Sports Fund. Sasa kazi yetu kama serikali ni kila mwaka wakati wa budget ni kubudget pesa ile ambayo tunapeana kwa hiyo Sports Fund.
Okay.
Tukishapeana pesa kwa hiyo Sports Fund, sasa board Ile board ya sports funds ndio inaamua vile itapeana pesa kwa timu mbalimbali ya ambazo tuko nazo.
Za soka. Kwa hivyo tuseme gavana, lile suala la kama mwaka jana, mwaka huu mwanzo, timu ya Vihiga United kusema kwamba hawajakuwa wamepokea mishahara yao na posho zao, halitashuhudiwa tena.
Yeah.
Solution hii sports funds.
Shughuli hizo ndio hii, because sasa kwa vile tukipeana sasa pesa kwa Vihiga United ni ile bodi yao kuamua vile watawalipa.
Na ndio.
Hapo mbeleni kabla hatujatengeneza ama hatujaunda ya sports fund tulikuwa tunawalipa mshahara, lakini tukakuwa na tatizo kwamba wakati mchezaji anaondoka anasajiliwa na timu ingine, anaondoka Vihiga team, Vihiga United ama Vihiga Queens, inakuwa sasa ngumu kwamba tutaachisa huyo mtu kazi ama ataendelea. Pia kwa upande wa discipline, saa zingine wale wana viongozi wa hizo timu wanataka kudiscipline mchezaji na hawana njia ingine, kwa vile sisi ndio tunawalipa pesa direct, so ikakuwa kwamba tuwapatie pesa.
Ndio. Na kama mnawalipa wale maajenti kutoka nje, tumemwona Shilasi yuko zake Uhispania, Shikangwa labda haiko mbali transfer yake, Enos Mango nahodha tuko naye hapo pia, ni baadhi ya wachezaji ambao wao wana nyota kubwa wataenda kucheza Ulaya.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah.
Sasa nyinyi ndio mnafanya mazungumzo ama kwa njia gani usajili wa wachezaji
Sisi tuna kama wale wasajili wanakuja wanazungumza na sisi, lakini sisi tunawaachia wale viongozi wa hizi teams ndio wanahusika. Kazi yetu sisi ni kutoa ufadhili na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchurn out wachezaji. Tuko na mpangilio kwa kila ward, tuko na ward kila mwaka tuko na sports teams ambazo zinaendelea. Tuko na soka, tunakuanga na tournament kuanzia mwezi wa 10, alafu finals zinakuwa mwezi wa December. So kwa kila kutafuta talent.
kutafuta talent?
So kwa kila ward tuko na hiyo tournament, na sisi kama serikali ndio tunaifadhili through the ward, through ward MCAs. Alafu kutoka hapo wale wamecheza vizuri wanakuja mpaka kwa county. Alafu finally tunakuwa na timu mbili ambao zinakuwa zimeepuka kuwa the best in the county, zinacheza, na wakati huo sasa ndio tunakuwa na final. Governor anakuwapo, tunaalika KFF, tunaalika viongozi kutoka kutafuta talent.
Wanakuja kutafuta zile talent
Na hiyo tunafanya hiyo January baada ya tarehe 1, aidha tarehe 2 ama 3 kila mwaka.
kila mwaka. Mzuri sana. Suala la uwanja, uwanja ule wa Kidundu unaotumika kule haujafikia vile viwango.
Yes.
Tungetegemea kwamba sasa kule vile kuna talent kubwa, kuna utajiri wa soka. Mikakati ya uwanja mufikie uwanja wa kimataifa itakuwa vipi?
Uwanja wa Kitundu tumekuwa na mpango ya kuimarisha na kuijenga, lakini tumekuwa na changamoto moja. Vile umekuwa pale na uliniambia umekuwa pale, unaona kwamba sehemu ile ya kiwanja ni ndogo, na tumeuliza wale majirani ambao wako karibu na hiyo kiwanja watuuzie hiyo mashamba zao zote, ndio tuwe na nafasi kubwa ya kujenga stadium kubwa ambayo itahusika na maneno ya michezo kama soka na riadha. So bado tuko na kwa mazungumzo na wenye mashamba, na tayari tumeshaweka pesa kwa budget.
Okay.
Sasa tukikubaliana tutawalipa na kuanza kujenga. Lakini hata hivyo tunaendelea kujenga Hamisi Stadium. Tumeanza kujenga Hamisi Stadium, karibu is 50% complete, ambao tutakuwa tukitumia tungigoja kujenga hii Kidundu ambayo ndio itakuwa sasa kiwanja kubwa kwa kaunti yetu.
Mnasimamia timu za soka peke yake ama kule kwingine?
Hapana, tuko tunasimamia timu tofauti tofauti. Tuko na soka, tuko na volleyball, tuko na hii boxing, tuko na hii riadha hii ya hockey, I mean not hockey, hii ya raga. Yes.
Kwa hivyo yote mmeweka katika mpango.
Yeah, tumeweka. Yeah.
Haya, sawa sawa.
Hata hii wengine wao wanacheza hii ajua na so on, wako ndani.
Na nikana kwamba mnapenda sana ile wanasema wenyewe kwamba timu ya kina dada ndio inashughulikiwa sana kwa sababu inashinda ligi, oh, ndio wanatendekezwa na kudekezwa, lakini wavulana wetu wanakomaa kweli kweli.
Yeah.
Hawapati ile attention kama kina dada. Ni kweli?
Wajua akina dada wamefanya vizuri sana. Wajua sasa wameshinda Premium League mara tatu na wakakuletea kikombe sasa ambao tumeweka bila kurudi.
Ndio kabisa, sasa ni chenu.
Yeah. So tunapenda hawa kwa vile wamekuwa wakifanya vizuri. Mwaka huu tu ndio kwa bahati mbaya Thika Queens walichukua la kikombe hicho, lakini wamekuwa wakifanya vizuri.
Juzi.
Na hata hivyo hata vijana wetu wa Vihiga United pia tunawapenda. We support them. Kwa hivyo tuna support timu zote, hata tuko na timu ya volleyball tuna support, inacheza mpaka national.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Na sasa tutegemee nini? Timu taiacha hapa wakiendelea na mazoezi kambi, wakisubiri mashindano ya CECAFA.
Yeah.
Tuelezee mikakati koje?
Tayari sisi tumeshapanga, wako Kenya Institute of Special Education. Sasa hapo ndio center yao ama makazi yao ambao wanafanyia mazoezi na kujitayarisha kwa kingoja hii michezo kuanza kirasmi. Sasa sisi kama serikali tumefanya yale ambao tunaweza na tunangoja tu hii michezo ianze ndio sasa tuone vile wataendelea. Kwa hivyo sisi, mimi nilikuja hapa na maofisa wangu kuhakikisha, kuthibitisha kwamba wako mahali mzuri, wanashughulikiwa vizuri na wako kwa mazingira yale mazuri mzuri sana, ambao wasije wakaseme oh, baadaye kama tungekuwa na mazingira mzuri tungeshinda.
Tungeshinda. Kwa hivyo umehakikisha wapo vizuri.
Na ya nimehakikisha mazingira ni mazuri pale, wako na mazingira mzuri sana. Hata hoteli ambayo iko pale ni kama ya 4 stars.
Governor, daktari, kuna kaunti 47 lakini ni nadra sana upate gavana akiwa anaandamana na timu ama kaunti imechukua timu kuzisimamia zile, na ni jambo ambalo tunalitaka lienee katika kaunti nyingine, kwa sababu wachezaji wa soka wanakaribishwa na uchocholi, yani shida nyingi, wana nini usimamizi.
Yeah.
Wewe ungependa kuambiaje viongozi wengine hao wa magavana wengine pamoja na viongozi katika kuhakikisha tunasimamia hili soka, kwa sababu tunaona soka linaanza kukua na matokeo ni wachezaji wenu sasa wameanza kwenda Ulaya.
Yes. Yangu ningependa kuambia wenzangu magovernors wasiangazie tu yale maendeleo ya mashule, ya health na kadhalika, agriculture. Wajue kwamba vijana wengi wako na vipaji tofauti tofauti na wangependa, ni vizuri kuwapatia nafasi ya kukuza hizo vipaji. Kwa hivyo ningependa kwanza, kitu ya kwanza, magovernors waweke sheria. Wajua sheria ndio ya muhimu. Kama hujaweka sheria na sera, huwezi pata pesa kutoka kwa serikali. So kitu ya kwanza ni hawa kujipanga, waweke sheria ya kama sports fund, ambao sasa kila mwaka akifanya budget watatoa budget ya kuweka kwa sports fund ambayo itakuwa na board ambayo iko independent.
Wazi. Ndio.
Itakuwa sasa inapeana hizi pesa kwa timu mbalimbali na kukuza talent mbalimbali. So hiyo ndio tungependa
Kuna baadhi ya wale wazazi ambao huwa hawatilii maanani michezo na kote nchini Kenya, pamoja na mashabiki wale wazazi na wanaspoti chipukizi, unawapatia ujumbe gani bwana gavana?
ujumbe wangu ni kwamba sports ni kitu ya muhimu sana, na ni kitu ambayo inafanya kwanza kwa afya ya mtu. Mtu ambaye ako na anafanya sports ako very fit. Hata hii magonjwa ya kawaida hii ndogo ndogo, mahoma homa hii haimshiki haraka, kwa vile mwili imekuwa na kinga, iko na kinga
Hayampati. Ko strong, ngangari. Gavana, ulikuwa wewe ni shabiki wa, ulifuatilia timu gani Euro iliyokamilika na Italia kabeba?
ya hii hizi za Euro. Nafuatia, si unajua tu Arsenal.
Arsenal.
Yeah, hiyo ndio timu yangu. Sasa kitu kingine ambayo ningependa kusema kwamba sasa michezo imekuwa ajira, na kwa hivyo ni vizuri tu guse hizi talent kwa vijana wetu.
Ndio.
Kwa vile wale wanafanya vizuri wanapata kazi, Wanaenda kuchezea timu tofauti tofauti Ulaya. Wale wa kukimbia ama wa riadha wanaenda kukimbia marathon wapi kila dunia mzima na wanapata pesa. Na wakitaka kujua waende Eldoret waone Eldoret imekuwa haraka kwa vile ile pesa wale wanariadha wanaleta.
Mmewekeza na zinakuja pale pale, sivyo?
Yeah, yes.
Haya, mi nimeshukuru Bwana Wilber Ottichilo, gavana wa kaunti ya Vihiga, mwanaspoti mwenzetu. Mungu akipenda, wakati mnafanya swala la usajili tutakufika kule, na tungependa pia tutangamane na wewe wakati mwingine.
Yeah.
Usiache kuwasupport hawa bwana, ama namna gani?
Mimi nitaendelea kuwa support na vile nimesema kwamba fund ipo na kila mwaka tutaweka pesa. Na tumesema kwamba kila mwaka tutakuwa naongeza pesa, ndio sasa wawe na pesa ya kutosha kutumia na kukuza vipaji tofauti tofauti.
Gavana mwenyewe amesema soka ama michezo ni ajira, michezo ni burudani na michezo ni afya, akiwataka magavana wengine pia kujitokeza na kutoa mkono wao katika wanamichezo kukuza talanta, kwa sababu mtu hufawa na kile chake na kukuza chake. Naitwa Ahmed Bahajj, unatazama kipindi cha Zilizala Viwanjani. Napata pumziko fupi, nikirejea tunakuja kumsikiza nahodha wa timu ya Vihiga Queens pamoja na CEO wa timu hii ya Vihiga pamoja na taarifa zingine ambazo tumekuandalia. Zilizala Viwanjani ni cheche, tuna piga mstari chini yake. Wow.